Nafikiri unaona video hii. Hii nimetumiwa kutoka mkoa mwingine. Mtu kajirekodi akanitumia. Alivyonitumia nikatizama, nikaona ni vyema kwenye mazungumzo yangu ya leo niweke picha hii. Picha hii inaonyesha namna gani mstari huu na huu uko tofauti. Wenyewe waliotengeneza vipimo hivi wametoa alama tatu. Mstari ambao uko hafifu, kwa maana ndio kama mtu kaanza kupata maambukizi. Mstari ambao uko kati, kwa maana maambukizi ni ya kati, na kuna mstari ambao umekoza, wenyewe strong, ambao ndio utakuwa hapa, utakuwa umekoza zaidi. Ndugu yangu huyu kutoka mkoa ambao alipo Mara, mtu anaishi Mara, anasema ametumia kwa muda wa siku 32 kwa mujibu wa taarifa ambayo alionipa. Amejipima mwenyewe, amejirekodi mwenyewe, amerekodi mwenyewe, amenitumia. Kwa hiyo mimi naweka kuonesha nini tumefanya na kwa nini tunafanya hivi. Ni nukta mbili tu, nini tumefanya na kwa nini tunafanya hivi. Nini tumefanya ni kuonesha nguvu tuliokuwa nayo ya kufanya mwili uwe imara, lakini ile taarifa inomtambulisha kuwa mtu huyu ni mgonjwa inapotea kwa muda gani. Kwangu mimi huyu amekawia. Wengi ikifika siku 30, kwa maana dozi moja ni mwezi mmoja na wiki mbili. Hesabu zangu Mungu akizibariki, kwa siku 30 tumefika wiki, yani inabaki kimvuli. Sasa huenda imefika katika kivuli, lakini upimaji nao vile vile unaweza ukachangia. Lakini bado tunapata taarifa kwa mwezi mmoja, kwa siku 32 tunaweza kufika hapa. Kama tumefika hapa, tumefanikiwa zaidi ya 100%. Kwa nini nasema zaidi ya 100%? Dawa wanazokula Waingereza, ambao mimi na marafiki sana Waingereza, na dawa wanaokula watu wa Afrika hususan Tanzania, ambao mimi naishi Tanzania, kuna tofauti kubwa sana. Kidonge kimoja kule kwa mujibu wa marafiki zangu wanasema ni shilingi 20,000 ya Tanzania thamani yake. Baadhi ya dawa hizo za kupambana na maradhi haya shilingi 20,000. Huku ni bure. Kwa hiyo kuna tofauti kwanza hiyo. Lakini unaweza ukasema huku labda serikali inanunua wafadhili kitu hicho. Lakini ukitizama kidonge kile na kidonge hichi tofauti kabisa, maelezo na ufanisi wake. Unaweza ukatumia dawa hiyo ya 20,000 kwa siku kwa muda wa miaka 10, haufiki hata medium. Haufiki kwa muda wa miaka 10, kwa sababu na ushahidi wa rafiki yangu ambao anaishi Uingereza, ambao amekula karanga takriban miaka 20 za Uingereza, lakini mistari yake ilikuwa imekoza kuliko hii. Ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utakutana na taarifa hiyo, kipimo hicho. Lakini tulipambana naye ndani ya miezi miwili, mstari huu ukawa umepotea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake tuna uwezo mkubwa wa kulitatua tatizo hili kuliko watu wanavyofikiria. Lakini changamoto ni moja tu, mtazamo na kuamini. Ndio maana katika tafakari zangu nilikaamua ni namna gani tuoneshe ushuhuda huu kwenye YouTube ili ufike duniani kote, ili watu waone, waliotengeneza vipimo hivi waone, na wanavyotumia vipimo hivi waone kuwa inawezekana ukawa na mistari miwili, inawezekana ukawa na mstari mmoja. Harakati zangu ambazo najitahidi kumuomba Mungu kila kukicha, tusizidi miezi miwili, lakini limit ya kumtibu mtu wa HIV iwe mwezi mmoja. Nini natakiwa kufanya ni siri yangu, lakini jitihada kubwa zinazoonekana tumepata mafanikio ya hali ya juu sana. Kwa mfano, nilifanya watu 94.
Namna gani isizidi mwezi mmoja? Ni watu wawili tu ambao niliopata taarifa zao. Mstari ulipotea na ukarudi, lakini umekuwa wiki. Kwa hiyo tunarudi kwenye aina ya vipimo. Kwenye aina ya vipimo. Kipimo hichi kinasema hivi.